بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. المجلس الثامن في وقت الأضحية وصفة الذبح. Majlisi hii inaelezea wakati wa kuchinja mnyama wa udhiya na sifa ile ya kuchinja. Al-udhiya ibadatun laha waqtun la tasihhu illa bihi. Udhiya ni ibada ambayo ina wakati, haitasihi ibada hiyo isipokuwa kwa wakati huo. Al-udhiya ibadatun laha waqtun la tasihhu illa bihi. Udhiya ni ibada yenye wakati ambapo haisihi ibada hii isipokuwa kwa wakati huo. Wa huwa min ba'di salati al-Eid, wakati wenyewe ni baada ya sala ya Eid. Baada ya sala ya Eid ndio wakati wa kuchinja udhiya. Fa in ta'addada al-musalla fa bi asbaqihima, ikiwa sehemu nyingi za kusalia basi ni ile itakayotangulia. Fa in ta'addada al-musalla fa bi asbaqihima au fa bi asbaqiha, ikiwa nyingi sehemu za kusalia basi inazingatiwa ile itakayotangulia tu, itakuwa tayari huo ni wakati wa kuchinja. Faman dhabaha qabla salati fala udhiyata lahu, mtu mwenye kuchinja kabla ya sala Idi huyo hana udhiya, hajachinja udhiya. Wa innama hiya shatu lahmin yaakuluha huwa wa man shaa, isipokuwa huyo ni mnyama ni mbuzi wa nyama, atakula mbuzi huyo yeye na anayetaka. Ni kwamba amechinja kabla ya wakati wake, akichinja kabla ya sala Idi hiyo haizingatii kwamba ni udhiya. Huyo ni mbuzi wa nyama tu, atakula nyama hiyo ni ya halali, lakini haiitwi udhiya, atakula yeye na anayemtaka. Walaisat bishati nusukin, si mbuzi wa ibada hii ya udhiya. Wayalzamuhu an yadhbaha makanaha ukhra ba'da salah, na itamlazimu mtu huyo achinje mahali pake mnyama mwingine baada ya sala. Walzamuhu an yadhbaha makanaha ukhra baada sala, na itamlazimu huyo aliyechinja kabla ya sala achinje mahali pake mbuzi mwingine baada ya sala ya Idi. Lihadithi Jundub ibn Sufyan al-Bajali qala shahidtu al-adha ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilihudhuria Idi al-Adha pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Falamma qadha salatah, alipomaliza sala yake, nadhara ila ghanamin qad dhubihat, aliangalia mbuzi ambaye ameshachinjwa. Faqala, akasema, man dhabaha qabla salah falyadhbah shatan makanaha, mtu aliyechinja kabla ya sala Idi na achinje mbuzi mwingine mahali pake. Waman lam yakun dhabaha, na ambaye hajachinja, falyadhbah ala ismillah, na achinje kwa jina la Allah. Hadithi hii ni dalili kwamba anayechinja mbuzi wake au mnyama wake kabla ya sala Idi ni kwamba huyo ni mbuzi wa chakula tu, ale yeye na anayemtaka ni halali, lakini sio udhiya, bali anatakiwa achinje mbuzi mwingine baada ya sala Idi. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب فقال إن أول ما نبدأ به من يومنا هذا أن نصلي. Nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba na kusema, mwanzo wa tunavyoanza siku yetu hii ya Idi, an nusallia, ni kusali Idi, thumma narji'a fananhara, kisha turudi na tuchinje ngamia. Faman fa'ala hadha, mwenye kufanya hivi, faqad asaba sunnatana, ndiyo amepata sunna yetu. Waman nahara, na mwenye kuchinja, fa innama huwa lahmin yuqaddimuhu li ahlihi laysa minan nusuki fi shay, laysa minan nusuki fi shay. Mwenye kuchinja kabla ya sala, huo ni kwamba ni mnyama wa nyama tu, atampa anemtaka katika jamaa zake, si mnyama wa ibada chochote. Wa man nahara, na anayechinja mnyama kabla ya sala Idi, fa innama huwa lahmun, hiyo ni nyama tu, yuqaddimuhu li ahlihi, ampe awape jamaa zake. Laisa minan nusuki fi shay, mnyama huyo sio wa ibada.
Alhaditha. Wa in kana almudhahi fi makanin la yusalla fihi al-Eid, akiwa mwenye kuchinja udhiya yuko katika mahali ambapo hapasaliwi Idi, ka ahli albawadi, kama watu wa mashambani, walmusafirin, na wasafiri, fayu'tabaru qadru waqti salah, huzingatiwa hapo kiasi cha wakati wa sala, halafu achinje huyo mnyama wake. Wa in kana almudhahi fi makani la yusalla fihi al-Eid, akiwa mwenye kuchinja udhiya, mwenye mnyama wa udhiya yuko mahali ambapo hapaswaliwi Idi, ka ahli albawadi, kama watu wa mashambani, walmusafirin, na wasafiri, fayu'tabaru qadru waqti salah, utazingatiwa wakati wa kiasi cha wakati wa sala, saa 2, saa 2:30, saa 2:15, basi hapo ni kiasi cha wakati wa sala umemalizika wa Idi, achinje huyo mwenye mnyama wa udhiya hapo mahali ambapo hapaswaliwi Idi. Wal afdalu an yuakhkhara adh-dhabhu hatta tantahiya khutbatul Eid, bora zaidi ni kucheleweshwa kuchinja udhiya mpaka imalizike khutba ya Idi, taasiyan birrasuli sallallahu alaihi wasallam, hii ni kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sayati insha Allah, kama itakavyokuja insha Allah. Wakati wa kuchinja ni baada ya sala ya Idi, imamu akishatoa salamu ya pili ya Idi, hapo ndiyo mwanzo wa kuchinja. Lakini bora zaidi icheleweshwe kuchinja udhiya mpaka imalizike khutba ya Idi kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman kana yuhsinu dhabha falyadhbah binafsihi wala yuakila fi dhabhiha, ambaye anaweza kuchinja falyadhbah binafsi, na achinje mwenyewe. Waman kana yuhsinu dhabha, na anayeweza kuchinja falyadhbah binafsihi, na achinje mwenyewe. Wala yuakilu fi dhabhiha, wala asiwakilishe mtu kumchinjia huyo mnyama wa udhiya. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshaini amlahaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya udhiya kondoo wawili weupe. Faraaituhu wadi'an qadamahu ala sifahihima, nikamuona ni mwenye kuweka mguu wake juu ya shingo zao kondoo hao. Yusami, anasema bismillah, wa yukabbiru, na anasema Allahu akbar. Fadhabahahuma biyadihi, akawachinja kondoo hao kwa mkono wake mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sunna, kama mtu anaweza kuchinja achinje mwenyewe mnyama wake wa udhiya, asimwakilishe mtu mwingine. Na hasa hasa kuna watu wanaowakilisha kuchinja watu ambao hata si wenye kuswali. Mtu ambaye ni tariku sala, maulama anasema ukimpa kuchinja mnyama huyo inakuwa si halali, ni haramu kumla akichinjwa na tariku sala. Kwa mtu achinje mwenyewe, au kama hawezi kuchinja amtafute mtu ambaye anatekeleza sala tano, ampe amchinjie. Walianna dhabha qurba, na kwa sababu kuchinja ni ibada. Wa kaunu linsani yatawalla alqurbata binafsihi afdalu min alistinaba, kuwa mtu anasimamia ibada mwenyewe ni bora zaidi kuliko kuweka naibu. Qala al-Bukhari, amara Abu Musa banatihi an yudhahina biaidihinna. Abu Musa al-Ash'ari as-sahabiyu al-jalil aliwaamrisha wasichana wake wachinje kwa mikono yao. Amara Abu Musa banatihi an yudhahina biaidihinna, Abu Musa al-Ash'ari aliwaamrisha wasichana wake wachinje kwa mikono yao. Kwa hiyo wanawake pia wanachinja, wasiogope kuchinja, ni jambo ambalo linajuzu. Sahabi huyu mtukufu pia aliwaamrisha wasichana wake wachinje. Kwa hiyo jambo la kuchinja hata wanawake yajuzu kuchinja. Watajuzu listinaba, na pia inajuzu kuweka naibu ukachinjiwa na mtu mwingine. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam nahara 63 budna biyadihi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja ngamia 63 kwa mkono wake. Wastanaba aliyan fi nahri ma baqiya min budnihi, akamweka naibu Ali ibn Abi Talib kuchinja waliobakia katika hao ngamia wake.
Kwa hiyo yajuzu kuweka naibu ukampa mtu mwingine akakuchinjia, lakini mtu awe pia ni multazim, mtu anayesali sala tano. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam nahara 63 badana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja ngamia 63 biyadihi, kwa mkono wake. Wastanaba aliyan fi nahri ma baqiya min budnihi, kisha akamweka naibu Ali ibn Abi Talib kuchinja waliobakia katika ngamia wake. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba yajuzu kuweka naibu mtu mwingine akachinja udhiya. Wa inda dhabhi turaa al-umuru al-atiya, wakati wa kuchinja yataangaliwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, al-ihsanu ila dhabiha, kumfanyia ihsani yule kichinjwa. Ukifanyia ihsani kile kichinjwa, fayamalu kulla ma yurihuha inda dhabhi, afanye kila ambalo litampumzisha kichinjwa yule wakati wa kuchinja, afanye mambo ambayo yatampumzisha yule kichinjwa. Wa min dhalik an yakuna dhabhu bialatin hadda, katika hayo ni kuwa kule kuchinja ni kwa chombo chenye makali, kisu chenye makali, panga lenye makali. Wa an yumirraha ala mahalli dhabhi bisur'atin wa quwwa, na kukipitisha chombo hicho mahali pale pa kuchinja kwa haraka na kwa nguvu. Wa an yumirraha ala mahalli dhabhi bisur'atin wa quwwa, akipitisha hicho chombo cha kuchinjia, aidha kisu au panga, pale mahali pa kuchinjwa kwa haraka na nguvu. Lianna almatluba wujubu alisra'i fi izhaqi an-nafsi ala asra'i alwujuhi wa akmaliha min ghairi ta'dhib, sababu linalotakiwa ni wajibu wa kuharakisha kuitoa ile nafsi kwa njia nyepesi zaidi na kamilifu zaidi bila kumwadhibu yule mnyama. Lianna almatluba wujubu alisra'i fi izhaqi an-nafsi ala asra'i alwujuhi wa akmaliha min ghairi ta'dhib, linalotakiwa ni wajibu wa kuharakisha kuitoa ile nafsi ya yule mnyama kwa njia ya haraka zaidi na kamilifu zaidi bila kumwadhibu mnyama huyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo linatakiwa lizingatiwe wakati wa kuchinja. Wa an Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah amefaradhisha ihsani kwa kila jambo. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, mkitaka kuua basi fanyeni vizuri sifa ile ya kuua. Wa idha dhabahtum, na mkitaka kuchinja, fa ahsinu dhibha, fanyeni vizuri sifa ile ya kuchinja. Waliyuhidda ahadukum shafrata, na anoe mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na ampumzishe yule mnyama wake anayemchinja ampumzishe. Wayukrahu an yuhidda sikin walbahima tandhuru ilayhi, na ni makruhu kukinoa kile kisu na hali mnyama anakiangalia. Wayukrahu an yuhidda sikina walbahimatu tandhuru ilayhi, ni makruhu kukinoa kile kisu na wakati mnyama yule anayetaka kuchinjwa anakiangalia. Lima warada an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihaddi ash-shifari wa an tuwara anil bahaim, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kunolewa visu vya kuchinjia, lakini na kufichwa na wale wanyama wasivione visu hivyo. Amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihaddi ash-shifari wa an tuwara anil bahaim, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha kunolewa visu na kufichwa na wale wanyama. Waqala idha dhabaha ahadukum falyujhiz, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akichinja mmoja wenu na harakishe kumchinja yule mnyama pamoja na nguvu, atumie nguvu ili ile roho yake mnyama yule itoke haraka bila kumwadhibu. Walianna hadda sikini wa hiya tubsiruhu yuaddi ila izaajiha, na kwa sababu kunoa kisu na hali mnyama huyo anakiangalia, hii inasababisha kumsumbua mnyama yule na kumdhalilisha. Wa huwa yunafi al-ihsana al-matlub, jambo hilo linapinga ihsani inayotakiwa afanyiwe yule mnyama anayechinjwa.
Wala yadhbahu wahidatan bihadrati ukhra, wala simchinje mbuzi mmoja au mnyama mmoja pamoja na kuwepo mwingine. Asimchinje mmoja na katika mahudhurio ya mwingine, yani mwingine anamuona. Wala yajurruha ila mathbahiha, wala asimpeleke mahali pa kuchinjiwa wale mbuzi. Yule atakayechinjwa mwingine awe mbali, asione yule mwenzake anachinjwa. Lima dhakarna, kwa hayo tuliyoyataja. Al-ihsanu ila dhabiha, kumfanyia ihsani yule mnyama anayechinjwa. Pili, idha kanat al-udhiyatu min al-ibil fatunharu qa'ima ma'qulatan yaduha al-yusra, akiwa udhiya ni ngamia atachinjwa hali ya kusimama, hali ya kufungwa mkono wake wa kushoto. Akiwa udhiya ni ngamia, fatunharu qa'ima, atachinjwa hali ya kusimama, ma'qulatan yaduha al-yusra, hali ya kufungwa mkono wake wa kushoto. Ngamia anachomwa tu pale katika nahari yake na kuanguka. Kwa hiyo hiyo ndiyo kichinjio cha ngamia. Kwa hiyo anachinjwa hali ya kusimama na hali ya kufungwa mkono wake wa kushoto. Liqaulihi azza wa jalla, fadhkuru smallahi alaiha sawaf, tajeni jina la Allah kwa ngamia hao sawaf. Qala Ibn Abbas qiyaman, hali ya kuwa wenye kusimama, ala thalathi qawaim, kwa miguu mitatu, ma'qulatan yaduha al-yusra, hali ya kufungwa mkono wake wa kushoto. Kwa sifa ya kumchinja ngamia, anachinjwa hali ya kusimama na kufungwa mguu wake wa kushoto, halafu anachomwa kile cha kuchinjia katika nahari yake hapa na kuanguka. Wa in kanat min ghairi al-ibil, ikiwa udhiya ni asiye kuangamia, fa innaha tudhbahu mulja'a, yeye atachinjwa hali ya kulazwa ubavu. Ikiwa ni ng'ombe au mbuzi au kondoo, fa innaha tudhbahu mulja'a, atachinjwa hali ya kulazwa ubavu, liannahu arfaqu biha, sababu jambo hili lina upole zaidi kwa mnyama huyo. Wayadha'u rijlahu ala safhati unuqiha liyatamakkana minha, na ataweka mchinjaji mguu wake juu ya shingo yake yule mbuzi, liyatamakkana minha, ili amakinike katika kumchinja mbuzi huyo. Wayakunu al-ilja'u ala jambiha al-aysar, itakuwa ile kumlaza ni upande wake wa kushoto, liannahu ashalu lidhabihi, sababu upande huo ni sahali zaidi kwa mchinjaji. Fi akhdhi sikini bilyumna, kushika kisu kwa mkono wa kulia, wa imsaki rasiha bilyasar, na kuzuia kichwa chake kwa kushoto. Kwa analazwa upande wake wa kushoto, sababu hili ni jepesi zaidi kwa mchinjaji katika kushika kisu kwa mkono wa kulia na kuzuia kichwa chake kwa upande wa kushoto. Illa idha kana dhabihu a'sara, isipokuwa ikiwa yule mchinjaji kwake hilo ni uzito zaidi. Wa huwa alladhi ya'malu biyadihi al-yusra amala al-yadi al-yumna, na huu ni yule ambaye anatumia kwa mkono wa kushoto au anafanya kwa mkono wa kushoto kazi za mkono wa kulia, anatumia zaidi mkono wa kushoto kuliko kulia. Sasa huyu falahu an yurji'aha ala aljanibi alayman, huyu yajuzu kumlaza yule mnyama mbuzi au kondoo au ng'ombe kwa upande wa kulia, lianna algharadha irahatu dhabiha, sababu lengo ni kumpumzisha kile kichinjwa, watamakkunu dhabihi minha, na kumakinika yule mchinjaji na kichinjwa kile. Hiyo ndio lengo. Kwa hiyo akiwa anatumia mkono wa kulia atamlaza mnyama kwa mkono wa upande wa kushoto, azuie kichwa chake upande huu wa kushoto, halafu amchinje. La, ikiwa mtu anatumia mkono wa kushoto, basi itabidi amlaze yule mnyama kwa upande wa kulia, halafu amzuie kwa mkono wa kulia na amchinje kwa mkono wa kushoto. Wala yajuzu an yulwi yada dhabiha min warai unuqiha, haijuzu kuupeta na kuuzungusha mkono wa kichinjwa kile nyuma ya shingo yake. Wala yajuzu an yulwi yada dhabiha min warai unuqiha kama yafalu ba'dhu al-amma, haijuzu Kuupindisha mkono wa mnyama yule anayechinjwa nyuma ya shingo yake kama wanavyofanya baadhi ya watu wa kawaida. Liannahu ta'dhibu laha, sababu jambo hilo ni kumwadhibu mnyama huyo. Tatu, jambo la tatu, an yastaqbila biha alqibla inda dhabhi, amwelekeze qibla wakati wa kumchinja. Lihadithi Jabirin radhiyallahu anhu qal dhabaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma adh-dhabhi kabshaini aqradaini amlahaini mujaaini, alichinja Mtume sallam siku ile ya kuchinja ya Idi kondoo wawili wenye pembe weupe waliokatwa zile haswa zao. Falamma wajjahahuma, alipowaelekeza, qala inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan, hadhihi al-aya alhaditha. Kwa Mtume aliwaelekeza qibla. Wa in wajjahaha ila ghairi alqibla ajza, lakini akimwelekeza yule mnyama upande usiokuwa qibla inatosheleza. Idh lam yaqum dalilun ala alwujub, kwa sababu hakuna dalili yoyote inayowajibisha kuelekezwa qibla. Wallahu a'lam. Kwa kumwelekeza qibla ni aula, lakini yajuzu kumwelekeza upande wowote, kwa sababu hakuna dalili inayowajibisha wakati wa kuchinja mnyama aelekezwe qibla. Jambo la nne, tajibu albasmala, ni lazima kutaja jina la Allah, lazima bismillah. Fayaqulu bismillah, atasema bismillah yule mchinjaji. Liqaulihi ta'ala fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, kuleni mnyama ambaye limetajwa jina la Allah juu yake. Wa qaulihi ta'ala wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, msile mnyama ambaye halijatajwa jina la Allah juu yake. Kwa lazima kutaja bismillah. Wa qala an-nabiy sallam ma anhara ad-dama wa dhakara ismallahi alayhi fakulu, au ma unhira ad-damu, mnyama aliyemwagwa damu yake likatajwa jina la Allah, fakulu, kuleni mnyama huyo. Dalili hadithi inaonyesha wajibu wa kutaja jina la Allah wakati wa kuchinja. Wayustahabu takbiru, na ni sunna kuleta takbir Allahu akbar ma'a tasmiya, pamoja na kusoma bismillah. Yani bismillah Allahu akbar, hiyo Allahu akbar ni ya sunna, Allahu akbar ni ya sunna, bismillah ndiyo wajib. Kwa hiyo bismillah ni lazima, Allahu akbar ni sunna. Kwa useme bismillah Allahu akbar. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema siku moja alitoa darsa namna hii, alafu akasikia mtu akichinja akisema bismillah wajib, Allahu akbar sunna. Akichinja anasema hivyo. La, la, bismillah kusema ni wajib, Allahu akbar kusema hiyo Allahu akbar ni sunna. Si kwamba ukichinja pia unasema bismillah wajib, Allahu akbar sunna. Wala yushra'u ziyadatu alayhima, wala haitakiwi ziada ya hiyo basmala bismillah na Allahu akbar illa dua. Ziada haitakiwi yote isipokuwa dua bilqabuli, kuomba akubaliwe, inda dhabhiha, wakati wa kuchinja aombe dua ya kukubaliwa mnyama wake huyo. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha wa fihi wa akhadha alkabsha faalja'ahu thumma dhabahahu thumma qala bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua huyo kondoo akamlaza, kisha akamchinja, kisha akasema bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad. Naanza kuchinja kwa jina la Allah, e Mola wangu mkubalie Muhammad na jamaa wa Muhammad na ummati Muhammad. Kwa hiyo hiyo ni dua anatakiwa pia ni sunna kuiomba wakati wa kuchinja. Wayusammi inda dhabhi man hiya lahu wa yadhu, atamtaja wakati wa kuchinja huyo mnyama wake wa udhiya, na ataomba fayaqul Allahumma hadhihi udhiya an fulan, kumtaja huyo anayemchinjia. Allahumma hadhihi al-udhiya an fulan, yani nafsahu, anakusudia nafsi yake. Fataqabbal minni, nikubalie. Au an fulanin fataqabbal minhu, au anamchinjia fulan, mkubalie. Wa amma mashu dhahri al-udhiya inda tasmiyatiha, ama kufuta mgongo wa yule mnyama wa udhiya wakati wa kutaja jina la Allah, Kama yafaluhu baadhu al-amma, kama wanavyofanya baadhi ya watu wa kawaida. Fahadha la asla lahu, jambo hili halina asli ya kufutafuta mgongo wa mnyama yule wakati wa kusema bismillah, hii haina asli. Lakini dua ina asli, bismillah allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad, ni sunna kuongeza dua hiyo. Wala tushra'u salatu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam fi hadha almawdhi, haitakii kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika mahali hapa, liannahu ghairu laiqin bidhalik, sababu hiyo haikufanana na mahali hapa pa kuchinja mnyama. Lianna fihi ihama alihlali lighairi llahi ta'ala, kwa sababu ndani yake kuna kudhanisha kutoa roho au kutaja kumtaja asiyekuwa Allah mtukufu. Ukitaja jina la Muhammad au ukimsalia mtume, hiyo inadhanisha kwamba unataja jina la asiyekuwa Allah. Wala tusannu ziyadatu arrahmani rrahim liadami wurudiha, pia si sunna kuzidisha arrahmani rrahim, ni bismillah peke yake bila kuzidisha arrahmani rrahim, liadami wurudiha, kwa kutokuja hiyo katika sunna. Faliktisaru ala almathuri matlubun, kufupisha juu ya hiyo iliyonukuliwa kutoka na mtume ndiyo inayotakiwa bila kuzidisha arrahmani rrahim. Wala budda an takuna tasmiyatu inda dhabhi, na lazima hiyo kutaja jina la Allah iliwe wakati wa kuchinja. Falau waqa fasilun tawilun aadaha, lau ilitokea kipambanuzi kirefu atairudia tena hiyo bismillah. Lazima bismillah hiyo wakati wa kuchinja, baada ya bismillah achinje. Lau ilitokea fasilun tawilun, kipambanuzi kirefu baada ya bismillah, alafu akaleta mazungumzo mengine yaliyotokea hapo, sasa aadaha, atairudia tena ile bismillah. Illa idha kana alfaslu litahyiati dhabiha wa akhdhi sikin, isipokuwa ikiwa ule upambanuzi baina ya basmala au bismillah na kuchinja ni kwa ajili ya kumtayarisha yule mnyama na kuchukua kisu, hapo haina neno, ataendelea kuchinja. Walmu'tabaru an takuna tasmiyatu ala ma arada dhabhahu, na linalozingatiwa ni kuwa ile tasmia kusema bismillah ni kwa kile anachotaka kukichinja. Falau samma ala shatin thumma tarakaha ila ghairiha aada tasmia, lau alisema bismillah kwa mnyama kisha akamwacha ila ghairiha, kwenda kwenye mnyama mwingine, aada tasmia, atairudia tena ile bismillah. Ile tasmia bismillah ni kwa yule mnyama anayetaka kumchinja. Lau alisema bismillah kwa mbuzi kisha akamwacha mbuzi yule akenda kwenye mbuzi mwingine, hapo ni sunna au ni lazima airudie tena ile tasmia kusema bismillah. Wa amma taghyiru al-ala fala yuathiru ala tasmia, ama kubadilisha kile chombo, abadilisha kisu baada ya kusema bismillah akabadilisha kisu, hiyo haiathiri katika ile tasmia kutaja jina la Allah. Kwa leo hapa inatosha. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.